Kwa niaba ya Wakristo wote tuliopo katika ukumbi huu, napenda nitoe shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuona umuhimu mkubwa wa kufanya tukio hili muhimu kwa ndugu zetu Waislamu, lakini pia na sisi Wakristo. Ni tendo la huruma, ni tendo la kimapenzi mema kwa jamii. Haya ni mapenzi mema kwa jamii yako ya Kikristo pamoja na Waislamu. Kimsingi unatukutanisha pamoja, unatufanya tuwe jamii moja.
Mashallah, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakushukuru sana kwa iftari hii ambayo ni iftari ambayo imekwenda madrasa. Haya ni mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo maana nimesimamishwa hapa kwa ajili ya kutoa shukurani. Tunakushukuru sana. Lakini shukurani nzuri sio shukurani hii ya maneno. Shukurani nzuri, ndugu zangu tuliokutana hapa, ni shukurani sasa ya kuiunga mkono serikali yetu ya mkoa wa Katavi na nchi kwa ujumla. Huwa unakula hotelini we? Akasema ndiyo. Hivi siku ambazo unakula mchana ukifika hotelini huwa unakwenda kule jikoni kuuliza, jamani, aliyepika chakula hiki Muislamu au sio Muislamu? Akasema hapana, huwa sifanyi hivyo. Nikamwambia basi ukifika mahala hapo ukakuta hakuna Waislamu lakini chakula kipo, usiseme mimi niendelee kufunga mpaka labda kesho kutwa nitakapowapata hao Waislamu. Wewe kula chakula kile, maadamu chakula kile ni halali, kiwe kimepikwa na Myahudi, kiwe kimepikwa na Mkristo, kiwe kimepikwa na mtu asiyekuwa na dini, kitakuwa halali. Sasa kuna suu tafahum ya baadhi ya Waislamu, wao wanajua Uislamu ni nguvu nguvu tu, yaani ni kila kitu haramu. Kuna wengine Waislamu hata kuona TV kwao haramu. Sasa kuna Waislamu wengine wamezoea kwamba Uislamu ni nguvu nguvu tu, yani mabavu mabavu tu, yani kuwa mshari mshari ndio Muislamu mzuri. Hapana, sio hivyo. Yani kuwa mshari mshari, yani ye mambo ya nguvu nguvu tu, hicho hakifai, hicho hakifai, hicho hakifai, ndio anaona Uislamu. Kwa hiyo anaweza akarudi nyumbani akakuta nyumba yake imeandikwa namba labda 119. Nani kachora namba hapo? Mimi anayenitambua Mungu tu. Mimi Mungu akinitambua basi tu. Hakuna yoyote anayeweza kunitambua. Sio Uislamu huo. Kwa taarifa yako, Post code zimeanzia kipindi cha Nabii Mussa alayhi salam.
Nawashukuru sana waandaaji wa tukio hili, ikiwa ni ofisi yangu ya mkuu wa mkoa, ofisi ya mkuu wa wilaya, ngazi mbalimbali, pamoja na watumishi wa halmashauri ya manispaa hapa mjini, ambao wote kwa pamoja waliungana kuhakikisha kwamba shughuli hii inafanyika kama tulivyoikusudia. Nawashukuru sana kwa kazi kubwa mliofanya kufanikisha jambo hili. Lakini niendelee kuwashukuru waandishi wetu wa habari kwa namna wanavyotangaza vizuri mkoa wetu wa Katavi. Bila wao labda sisi Katavi tusingejulikana au tungeweza kujulikana kwa namna ambayo sio vile tunavyokusudia, lakini wamekuwa wakishiriki matukio mengi mbalimbali ya serikali, ya kijamii na ya kidini kuhakikisha kwamba mkoa wetu taarifa zake zinawafikia watu wengine, lakini pia kuhakikisha na sisi tunaweza kupata taarifa kutoka maeneo mengine ya nchi ya Tanzania. Kiujumla niwashukuru wote kabisa, wote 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 mliofika hapa, kwa sababu tukio hili bila nyie kuhudhuria napo lisingeleta maana na tungekuwa hatujafanikiwa katika hilo. Kwa hiyo niwashukuru sana kutuunga mkono kufika hapa, ingawa wengine kwa kupata taarifa za muda mfupi, lakini mmeweza kuheshimu hilo na mmefika na tumejumuika pamoja. Tunawashukuru sana. Ndugu viongozi pamoja na waalikwa wote, kwa kuwa mambo mengi yamezungumzwa na viongozi wa dini wakati wanatoa shukurani zao, pia wameweza kueleza mambo mbalimbali ambayo serikali inaendelea nayo kwa sasa hapa mkoani. Ni washukuru sana kwa hilo na sitapenda kuyarudia, ila nisisitize tu kwamba kama walivyotangulia kuzungumza shehe wa mkoa pamoja na mwakilishi wa madhehebu ya Kikristo kwamba tuendelee kujenga umoja na mshikamano, umoja wa kitaifa, lakini na umoja ndani ya mkoa wetu. Ni mambo ya muhimu sana ambayo yatatuhakikishia kuendelea kuishi kwa amani, kwa upendo, Na kwa mshikamano, bila kujali dini, bila kujali kabila, bila kujali mtu ametokea wapi. Kama walivyotangulia kusema, ndio waasisi wa nchi hii waliotuachia hayo na hatuna budi kuyaendeleza. Niwaombe sana na nisisitize kwamba tuendelee kushikamana na tuendelee kuhimiza katika kujenga maadili ndani ya jamii, kwa sababu jamii ikiishi katika maadili mema, basi hata sisi serikali kazi zetu zinakuwa nyepesi. Lakini jamii ikiishi kwenye maadili ambayo sio mema na yanayokubalika, na sisi kazi zetu zinaongezeka au zinakuwa nzito, kwa sababu heka heka nazo zitakuwa zimeongezeka katika jamii.